Kuna history hapa kumhusu msanii Akothee kutoka Kenya ambayo inasema AKOTHEE fires at a lady after she accused her of firing her houseboy for dropping her ARV drugs. Okay, hii story inaenda hivi. Kuna dem fulani na ambaye ni blogger kutoka kwa Hivi Punde TV. Huu dem ni kama YouTuber vile, alikuwa akipost news nini, na akaja kupost ama akashare link ya video yake ambayo inasema Akothee aliweza kumfuta houseboy wake kazi kwa makosa ya kudrop ARV drugs zake. Akothee baada ya kukutana na post hii aliweza kukasirishwa sana na maneno ambayo ama title ambayo aliweza kuiweka pale yule mwanadada, na Akothee aliweza kukemea sana, akaambia yule mwanadada asiweze kutafuta kiki na jina lake au kutafuta fame na jina lake. Akothee baadaye aliweza kucaption maneno fulani pale Instagram, akaweza kupost picha ya mwanadada yule blogger na akaandika maneno kama afuatayo: Wewe Coleta Wanja, we upgraded from HIV to cancer, cancer to COVID-19 yenye imestopisha rege. Wewe bado unaogopa ARVs? Sisi tuko mbele na vaccine ya COVID-19 and fighting for ventilators, masks and sanitizers. And by the way, we are not interested in your status. Why is my ARVs concerning you? Are we sharing something? Vile umeparara na hapo ulisimama sidhani, if not bundles. Okay, hapa tumeona ni kama Akothee aliweza kumkejeli mwanamke huyu kwa zile hasira na ambazo aliona katika blog ile ya huyu mwanadada, na pia Akothee aliweza kuongezea akisema, women support women indeed. You will serve as an example to the rest of the malicious women looking for fame. This is your year, Coleta. Huyu mwanadada inaonyesha alijulikana kwa jina la Coleta, na Akothee aliweza kuongezea pale mbele akisema, if you know something called defamation of character, you will know it in capital letters. Wait, was the houseboy fired because he is on ARVs or the ARVs that dropped were mine? Hapa inaonyesha kuwa pia Akothee hakuweza kuelewa statement au title ya ile blog ya huyu mwanadada. Pia akaweza kumalizia Akothee akisema, poor boy, come back, we take our medicine. Corona doesn't like people with any form of medicine conditions. Pia tukumbuke ya kuwa Akothee aliweza kumalizia akisema kuwa yeye houseboy aliyekuwa naye kwa sasa bado yuko nyumbani kwake akiendelea na kazi yake vizuri na bado hajawahi kumfuta kazi wala hawajawahi kukosana kwa muda wa miaka 12. Hapo Akothee alisema, but again I have had only one houseboy since 12 years. Tukumbuke mwanadada huyu Coleta ama huyu blogger aliweza kupost title ikiwa Kenyans up in arms after Akothee fired houseboy who accidentally dropped her ARV tablets during a family meeting. Okay, hii ndo story na ambayo iliweza kumkasirisha sana Akothee mapema hii leo mpaka akaweza kupost picha ya mwanadada yule pale Instagram. Mwanadada huyo kama ambaye unavyomuona hapo katika video. Na pia ningeomba uweze kubwaga maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe katika channel hii yetu ya Sky Media ili tu usiweze kupitwa na habari motomoto tutakazokuletea.